Kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mathayo 4 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Neno la Bwana linasema katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 11, anasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hatoishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake, na mkononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia tena, imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Mstari wa 8. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno, akamwonyesha milki zote za ulimwengu na fahari yake. Akamwambia, haya yote nitakupa ukianguka kunisujudia. Ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Mstari wa 11. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia. Shetani alivyoshindwa baada ya Yesu kushinda yale majaribu, malaika wakaja wakamtumikia. Njia mojawapo ya wewe kufuatwa na malaika ni pale unaposhinda mitihani. Katika maisha tulio nayo, kwenye kila fanikio nyuma yake huwa kuna mtihani fulani ambao utakufanya wewe uqualify, ambao utakufanya wewe upite kwenye kuzimiliki hizo baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na bahati mbaya watu wengi sana wanataka kuvuka daraja bila kupita kwenye mitihani. Lakini wengi wenu mmetoka kwenye mashule, mmesoma, mtakubaliana na mimi kwamba mlipokuwa shuleni kuna mahali mlifanya mtihani ili muende darasa jingine. Manake kwenye kila hatua ya kufanikiwa na kuinuliwa huwa kuna mitihani. Kuna watu niliwahi kuwafundisha hapa kipindi cha nyuma, somo moja linaitwa kuingia msimu mpya. Mahali popote palipo na msimu mpya huwa kuna mtihani unapita ambao kwa akili ya kibinadamu inakuaga ni kama changamoto. Unaweza ukafika hatua ukakata tamaa, lakini kumbe Mungu anakutoa kwenye daraja moja anakupeleka daraja jingine. Hamna mwanadamu ambaye alishawahi kuvuka kwenda level nyingine ya maisha bila kukutana na mtihani. Watu wote ambao unawaona wameinuka, nyuma yao kuna magumu walipitia. Hujanielewa? Unapomuona askari yoyote, sijui kama watu wanadaka hapa, sijui kama watu wanadaka. Unapomuona askari yoyote ana nyota kwenye mabega, basi ujue ana makovu kwenye viwiko na kwenye magoti ya miguu yake. Narudia, unapomuona askari yoyote ana nyota kwenye mabega, basi elewa atakuwa ana makovu kwenye viwiko vya mikono na ana makovu kwenye magoti ya miguu yake. Manake mahali popote palipo na mafanikio, nyuma yake kuna makovu. Wherever there is a success, there is a scar behind. Manake kila mtu unapokuja kufaulu katika maisha ya aina yoyote, elewa nyuma yake kuna magumu waliwahi kupitia. Kuna neno nimekuwa nikilisema na nikilirudia rudia, nawaambiaga the bigger the testimony, the bigger the problem, the bigger the testimony. Mahali palipo na ushuhuda mkubwa, mahali ambapo utawaona watu wanainuka wakishangilia kwa ushindi, nyuma yao kuna magumu waliwahi kupitia. Ibrahimu mpaka aje kuwa baba wa imani, alitembea katika ahadi ya Bwana akiitarajia mpaka kipindi cha uzee wake bila kumpata mtoto aliyekuwa anamtarajia. Wapendwa wangu, kupita katika ahadi ukiwa unaisubiria sio mchezo.
Kuahidiwa kwamba nitakupa, nitakufanyia hiki na hiki, na aliyekuahidi amekutengenezea mazingira ya kutokujipambania na amekuhakikishia kwamba usijipambanie kwa akili yako wala usitafute connection zingine, ila mimi nitakusaidia. Huyu mtu inahitaji moyo sana kumtegemea. Sijui kama unanielewa vizuri. Yawezekana watu hawajadaka. Nasema hivi, katika moja ya changamoto kubwa ni pale mtu anakuambia usijipambanie ila nitakusaidia, alafu huyo mtu akakuweka kwa muda mrefu ukiendelea kusubiri kwamba atakufanyia. Maanake unamtegemea yeye, alafu unaona umri unaenda, alafu unaona muda unazidi kwenda, alafu yeye anakuambia subiri, usiwe na wasiwasi. Hii hauwezi kuelewa, ila mabinti ambao wameahidiwa na kuwekwa kwenye uchumba kwa muda mrefu, kile ni kifungo. Binti yoyote ambaye ameahidiwa kwa muda mrefu kwamba ataolewa na mwanaume, alafu huyu mwanaume kamwambia, bwana sikiliza, mimi nitaoa, nitakuoa, nitafunga ndoa na wewe. Alafu huyu binti inafika wakati anakataa wanaume wengine kwa sababu ya mwanaume fulani aliwahi kumwahidi miaka 10 iliyopita kwamba atamuoa. Halafu inafika wakati anaanza kuona umri unaenda, ule urembo aliokuwa nao kipindi cha nyuma unaanza kuisha. Halafu kila akimuuliza huyu jamaa, lini utaoa, lini tutafunga ndoa, anamwambia endelea kusubiri, niamini mimi, kila kitu kitakaa sawa. Wapendwa, kile ni kifungo kikubwa. Manake huyu dada hawezi kuendelea kupambana kutafuta nini? Wachumba wanakuja, anaweza kawa na wakataa. Na hii imetokea, wapo ambao walisubiri alafu akaja kushangaa yule jamaa alishaoa na ana watoto mwishoni. Ndio hapo sasa wanaume wote tunaitwa majina ya ajabu, kwamba wanaume wote nini? Mbwa. Lakini kumbe ni mtu mmoja alizingua. Kuna mahali unanielewa ninachokisema? Bwana Yesu asifiwe sana. Kifungo ni pale unapomzuia mtu asijipambanie au wachumba wakatae kwa sababu wewe upo, utakuja kumuoa. Alafu unamweka miaka mingi na umri unazidi kwenda. Kile ni gereza. Sasa mapito yale Ibrahimu aliyapitia. Ameahidiwa na Mungu kwamba atapewa nini? Ha? Atapewa mtoto, atapewa uzao. Ibrahimu anaona umri unaenda. Mke wake Sara ametoka kwenye desturi ya wanawake. Ameshapita kwenye desturi ya wanawake, ameanza kuwa kibogoyo. Uwe. Ibrahimu lingi imekata, ameanza kutembelea mkongojo, kazeeka. Lakini Mungu anamwambia sikiliza, niamini. Maanake huyu jamaa alipita kwenye mapito, sio mchezo. Ndio maana kuna mahali Sara mkewe Ibrahimu alifika hatua akaamua kujipambania. Akamwambia mume wake, bwana sikiliza, usije ukafa bila kupata mrithi. Hebu ingia kwa huu kijakazi tuweze kupata uzao. Sio, unanielewa ninachokisema? Ndivyo ilivyo hata mabinti wanafanya kama Sara wakati mwingine. Anaona huyu jamaa siwezi kuendelea kumsubiri huyu, hebu ngoja nijipambanie. Kwa anaendelea na yeye kukusikilizia huku na yeye anaendelea kujipambania sehemu nyingine. Mahali popote unapomuona mtu anainuliwa, nyuma yake kuna magumu. Kuna aina fulani ya mtihani aliwahi kupitia. Ibrahimu ule ulikuwa mtihani mkubwa sana ndugu zanguni. Mtihani mkubwa sana. Alivyokuja kuinuka leo anaitwa baba wa imani. Wote tunaamini kupitia mtihani wake na tunaishi kwa imani yake pia. Ile imani ambayo yeye alianzisha, sisi tumezaliwa kwenye ile imani. Ni wana wa Ibrahimu katika imani. Haleluya. Haleluya. Lakini sio hivyo tu. Watumishi wote wenye majina, wenye heshima, nyuma yao walipita kwenye mapito. Ukiangalia watu kama akina Mtume Paulo, baada ya Mtume Paulo kuokoka na kumwamini Yesu, alipita kukosa kosa, kuuawa, kuingia kwenye vifungo, kutandikwa. Walipita kwenye mateso.
Walipita kwenye mateso, walipita kwenye changamoto. Nitajie nani ambaye ana jina, mimi nitakuja kukutajia makovu yake. Niletee mtu yoyote mwenye jina kwenye maandiko, nitakuonesha makovu yake. Yesu kama mfano wetu, wakati anakuja anakutana na mtu mmoja anaitwa Tomaso. Kwa sababu ya ubishi, Tomaso alimuonesha majeraha. Manake Yesu leo ni mfalme na ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba, lakini nyuma yake kuna majeraha kwenye mikono yake, kwenye ubavu wake, kwenye magoti yake, kila mahali kuna mapito. Daudi kabla hajawa mfalme alipita kwenye changamoto za kupambana na simba akiwa mtoto mwenye umri mdogo. Alipambana na dubu akiwa peke yake, na aliweza kuwanyang'anya wale wanyama midomoni. Sasa sisi tunaishia kuambiwa kwamba alipambana na dubu, alipambana na simba akamuua. Lakini ule mchakato wa kupambana na yule simba na kupambana na yule dubu hatuambiwi kwamba alipambana pambanaje mpaka akashinda. Yawezekana alilaruriwa sana, yawezekana alijeruhiwa sana, yawezekana kuna mahali aliumizwa sana. Na ile hatuangalii kama ni magumu ambayo aliwahi kupitia. Lakini Daudi huyo huyo kabla hajawa mfalme anakuja kusimama mbele ya mtu mmoja anaitwa Goliati. Manake kabla hujakaa kwenye kiti cha enzi lazima upite kwenye eneo la kupata makovu. Askari yoyote hawezi kuwa askari mwenye heshima na kuheshimika kama hajapita depo ambayo itampitisha kwenye magumu. Ndiyo formula ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mwanadamu kuna muda wake unafikaga wa kupepetwa. Asilimia kubwa ya watu wengi wanapoingia kwenye vita, nataka ukamate hii. Asilimia kubwa ya watu wengi wanapoingia kwenye vita huwa wanaamua kukimbia vita na kuchagua aina ya vita watakayoimudu. Hatukimbii vita kwa sababu imetushinda na kuamua kupigana vita tunayoishinda. Tunaamua kupigana vita inayokuja mbele yetu bila kuikimbia. We confront the battle, we don't run away from the battle. Tunachokutana nacho tunapambana nacho kwa sababu tunaye Bwana. Usikimbie vita kwa sababu umeiona ni kali na kuamua kuchagua vita ambayo unaimudu. Kama imekuja mbele yako, maana yake hiyo ni saizi yako, pambana nayo. Kuna mahali mtu ananielewa ninachosema. Na ndio maana hata Mungu mwenyewe anatuambia mtu hatojaribiwa zaidi ya uwezo alio nao. Unapomuona mtu anapita kwenye changamoto yoyote aliyeokoka, na maanisha aliyeokoka, ambaye anatembea kwenye mwamvuli wa Mungu kweli kweli, anapopita kwenye changamoto wala huna haja ya kumhurumia. Huyo majaribu yanayokuja kwake ni majaribu yanayokuja kwa kipimo cha uwezo wake. Mungu ni mwaminifu sana. Hawezi kuleta jaribu ambalo huwezi kuvuka. Analeta jaribu kulingana na uwezo wako. Haleluya. Haleluya. Tumesoma namna ambavyo Yesu baada ya kushinda majaribu, baada ya kushinda changamoto alizokuwa anakutana nazo, akiwa katika hali ya njaa, alafu anajaribiwa, alafu anasumbuliwa, anapelekwa huku, anapelekwa huku, alafu dude linamwambia alisujudu. Maandiko yanasema aliposhinda yale majaribu ndipo malaika walikuja kumhudumia. Mafundi ujenzi wanaweza wakaelewa, na mafundi gereji, gereji zile za Uswahilini, achana na zile gereji unafanyia kazi ndani ya jengo ya karakana. Ile gereji unafanyia nje juani. Wanafanya kazi wakiwa juani, na kuna wengine wako mashambani jua kali, na kuna wengine wanaweza wakawa kwenye eneo fulani jua kali, au fundi ujenzi anajenga jua kali, kiu. Lakini mara nyingi wanapokujaga kupata ule mshahara wao jioni, ile posho, wanasahau yale maumivu yote waliokuwa wanapitia. Manake kuna malaika ambao wamewekwa standby kwa ajili ya kila hatua mpya unayoingia ya maisha, baada ya kushinda changamoto iliyokuwa imesimama kama daraja la wewe kuinuliwa kwako. Kishainuka, wale malaika wanaletwa, Kwa ajili ya kusimama na wewe. Kuna mahali unanielewa ninachokisema? Kuna mahali unanielewa ninachokisema? Kwa kuna aina fulani ya malaika umewazuia wewe kushuka kwenye maisha yako, kwa sababu kuna aina ya majaribu na vita ilikuja kwenye maisha yako, ukaamua kuikwepa. Jaribu lako linaweza likawa ni maneno ya kusemwa vibaya, kusengenywa na kudharauliwa. Kuna watu mmeacha kuimba kwa sababu ulisengenywa. Kuna watu mmeacha uzee wa kanisa kwa sababu ulisemwa. Kuna watu mliacha huduma mkaacha kanisa kwa sababu ulisemwa. Lakini kumbe lilikuwa ni jaribu lako Mungu amelileta kwa ajili ya kukuandaa kwa ajili ya nafasi nyingine inayokuja. Ulipopata changamoto kidogo, haukujua kwamba kulikuwa kuna malaika ambao Mungu amewakusudia. Wewe ulikata tamaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Yesu anaondoka anasema, duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda nini? Ulimwengu. Maisha haya ya wokovu, as long as unaishi duniani, hata kama unamwamini Yesu na unaishi kwa uaminifu, kuna mahali majaribu na changamoto zinaweza zikakuinukia. Na hii nimekuwa nikiwaambia mara nyingi. Na mara nyingi unapopitwa wakati muda wa kupepetwa kwako, unapokuwa unapita kwenye changamoto, mara nyingi huwa tunadhani ya kwamba labda Mungu ametuacha. Kwa nini? Kipindi hicho Mungu huwa anakuaga yuko kimya. Kipindi hicho Mungu anakuaga haongei. Kwa ni rahisi kudhani kwamba umeachwa na Mungu, lakini Mungu yuko karibu na wewe. Soma katika maandiko matakatifu kwenye kitabu kile cha Isaya sura ya 43 mstari wa 2, anasema ujapopita katika maji nitapita na wewe. Hautazama, anakuambia hautazama, mito haitakugharikisha. Kwa nini? Utapita kwenye changamoto lakini hutakufa. Utapita kwenye dhoruba lakini hautakufa, ila kupita utapita. Na wakati mwingine ukiwa unapita unaweza ukadhani labda ninakufa kesho, lakini unaambiwa usikate tamaa, endelea kusonga, endelea kusonga. Ni wakati wako wa kupepetwa. Na wakati mwingine ukiangalia kushoto, ukiangalia kulia, wale waliokuambia tuko pamoja hawako upande wako tena. Wale ambao uliamini kwamba wakati wa magumu yako, ambao uliwahi kujitoa na kuwasaidia, ukaamini wakati wa magumu yako watakupa bega uweze kutoa machozi ulie, unashangaa wanakusukumia mbali. Walikuambia kwamba tuko pamoja kwenye changamoto zako, unageuka kuangalia nyuma, hauoni mtu, uko peke yako. Ndipo hapo huwa tunafikia hatua ya kuimba na kumwambia Mungu, mbona umeniacha? Lakini Mungu anasema sitakuacha hata ukamilifu wa dahari. Yupo, lakini kakaa kimya. Kwa nini? Ni majira yako ya kupepetwa, ni majira yako ya kujaribiwa imani yako. Kuna mahali Mungu anakutengeneza kwa ajili ya season mpya, kwa sababu kama hatoruhusu wewe upite kwenye mchakato fulani, sio rahisi sana kuweza kutunza baraka ambazo utakutana nazo mbeleni. Nawaambiaga watu mara nyingi, anything come easy can perish easy. Chochote kinachopatikana kwa wepesi kinaweza kupotea kwa wepesi. Na ndio maana unaweza ukanielewa, hata wana wa Israeli kuingia katika nchi ya Kanaani, Mungu aliwapitisha njia ya mbali. Kwa nini? Alikuwa anajua hawa ni legelege, kwa hiyo inabidi nianze kuwatengeneza ili hata wakiingia katika nchi ya ahadi waone kweli na wao jasho limewatoka. Kitu chochote unachokipata kwa ugumu utakitunza sana, kwa sababu unajua gharama ulivyokipata. Cheo ulichokipata kwa makovu na mateso ukiwa depo, ukikipata kile cheo hutakichezea. Lakini chochote unachokipata kwa wepesi ni rahisi kukichezea, ni rahisi kukipuuza, ni rahisi kuona kama hakina issue. Ndio hapo nasikia watu they take things for granted. Lakini chochote unachokipata kwa ugumu, na Mungu kuna vitu vingine anaamua kukutengenezea mazingira magumu. Kwa nini? Anakuandaa ili utakapokipokea hicho kitu usikipuuze. Lakini kitu chochote utakachokipata kiwepesi wepesi, unajua umekipata kiwepesi, unakipoteza. Na unaamini kabisa labda unaweza ukakipata tena kwa sababu ulipata kiwepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kuna tofauti kubwa kati ya mtu aliyetafutiwa kazi akaletewa Mkataba kuja kusaini nyumbani, na yule ambaye hakuwa na refari, refari wake ni wa kuungaunga, amepambana, amefuatilia, katembea na bahasha mwenyewe, katafuta kazi mwenyewe, kanyanyasika kwenye maofisi, kasumbuliwa. Huyu mtu akija kuipata kazi anaitunza kuliko yule anayeletewa karatasi nyumbani kuja kusaini kwa ajili ya kazi. Na Mungu anajua hilo, na ndio maana wakati anawaambia mnaenda katika nchi ya ahadi, wana wa Israeli, kasome maandiko yako, ile njia waliopita ilikuwa sio ya kutembea miaka 40, ni pafupi sana kwa miaka 40. Tunaelewana vizuri? Lakini kasome maandiko yako, Mungu aliwapitisha njia ndefu. Kwa nini? Anything come easy can perish easy. Chochote kinachokuja kwa wepesi kinapotea kwa wepesi. Unachokitolea jasho unakuwa na uchungu nacho. Unafikiri kwa nini akina mama wanakuwaga wana upendo sana asilimia kubwa kwa watoto wao kuliko wa baba? Sio kwamba hawana upendo, wa baba wana upendo, lakini mama ana ule upendo wa kukumbatia. Umenielewa vizuri? Kwa sababu amembeba tumboni, kahangaika naye, amebadilishiwa mpaka tabia na mlo. Wanawake kwenye ujauzito wanabadilikaga mpaka sura. Shangaa anakuwa na sura ya baba. Kuna watoto wanajua kutanua pua za mama zao. Yaani mama unakuta pua inakuwa kubwa namna hii, inakuwa ya kiume. Na moja kati ya kitu ambacho watoto wakiwa matumboni wanatanuaga ni pua, inakuwa kubwa sana, ingawa sio wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mama unakuta akijiangalia kwenye kioo anasema du, urembo wote kushne. Anavumilia kitandani kuamka mpaka abebwe, ui ui ui. Alafu kuja kuzaa, anazaa kwa shida, ananyonyesha kwa tabu. Sisi wa baba waga ni oya oya. Ndio maana mama anakuwaga na uchungu. Ndio maana ukimwacha na mtoto kati ya baba au mama, ukimwacha mtoto na baba, hey, inabidi baba awe na uzoefu. Mtawalaumu tu wa baba. Wao hawakwenda leba, kwa hiyo hawawezi kujua kiundani kwa habari ya mtoto. Wao wanajua kuprovide. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali tunaelewana. Kuna mahali tunaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimalize kusema kwamba kwenye hii point ya kwamba katika maisha ya wokovu kuna changamoto Mungu anaweza kaziruhusu, na wakati mwingine ukahisi kwamba labda ni shetani anafanya. No. Wakati mwingine ni Mungu anakuandaa, anakutengeneza. Kwa mfano Ibrahim kuchelewa kupata mtoto, unaweza ukasema ni shetani alimzuia asipate mtoto. Hapana. Maandiko yanasema kwa kuwa Mungu alikuwa amelifunga tumbo la Sara mpaka majira alipokuwa amekusudiwa. Lakini hata Rebeka mke wa Isaka, mtoto wa Ibrahimu, maandiko yanasema tumbo la Rebeka lilifungwa na wale wengine ilikuwa hivi. Kwa hiyo nini ninachotaka kusema ndugu zanguni? Haleluya. Ninachotaka kusema ni kwamba kuna majaribu yanaweza akaja kwenye maisha yako. Kwa sababu kama tulivyosoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 4, tulivyosoma mstari kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 11. Ukisoma ule mstari wa kwanza anasema kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Yaani Roho wa Mungu mwenyewe ndo akampeleka huko, shetani kaandaliwa ili amjaribu Yesu. Manake ni Mungu mwenyewe ndo kafanya mission ya kujaribu. Kwa kuna majaribu mengine unaweza ukawa unapitia katika kipindi hiki ukahisi Mungu amekuacha, lakini kumbe ni mapito ambayo ni swala la muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10 anasema, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Hii ni Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10. Narudia kusoma. Anasema, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, anasema yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha Na kuwatia nguvu. Maana yake kuna mapito unaweza ukapita ukajiuliza hii ni nini? Ukasema Mungu mbona umeniacha? Lakini Mungu akawa hajakuacha, Mungu akawa na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.